Thania, tukienda katika sababu ya pili ambayo ni miongoni mwa sababu za wale wanawake kwenda kuwadhulumu wale waume zao, jalisatu sui, ni wale wanawake kukaa na wanawake ambao ni waovu, wanawake ambao ni wabaya, ni wale wanawake kwenda kufanya urafiki na wanawake ambao wana tabia chafu, tabia zao ni mbovu. Mwanamke hajakatazwa kuwa na rafiki, na maanisha rafiki wa kike. Lakini je, huyu rafiki wa kike ni rafiki ambaye anakwenda na maadili ya dini yako? Ni rafiki ambaye yuko tayari anapokuona unakosea akurekebishe? Ni rafiki ambaye yuko tayari kuyarekebisha yale makosa yake unapomwambia una makosa? Lazima mwanamke aangalie ni rafiki gani ambaye anatakiwa awe naye kwenye maisha yake, kwa sababu ndoa nyingi katika jamii zetu zimekwenda kuharibika na kusambaratika. Chanzo na sababu ni hawa wake zetu kuwa na marafiki ambao ni wabaya, ni marafiki ambao hawana ushauri mzuri. Rafiki yule umempelekea tatizo lako, umempelekea shida yako, badala itatue ile shida, anakuwa chanzo na mwiba na moto kwenda kuiharibu ile ndoa yako. Kwa hiyo mwanamke, sababu ya pili ambayo inayompelekea kwenda kumdhulumu mume wake ni pale anapokaa na marafiki wa kike ambao ni waovu wabaya. Allati min fi'lihinna bathu ruhi nushuzi fi qalbi ba'dhi zawjati, marafiki ambao kwamba katika nyoyo zao baadhi wana ile roho ambayo ni chafu ya kwenda kuharibu ndoa za baadhi ya marafiki zao wa kike. We mwanamke, sio kila rafiki uliyekuwa naye ni rafiki mwema kwako. Kuna rafiki ambaye yuko na wewe, lengo lake anahitaji kuiharibu ile ndoa yako, na hawa ndio asilimia kubwa ya marafiki ambao wapo leo kwa wake zetu. Wada'watuhunna ila dhulmi azwajihin, na marafiki hao wenye roho chafu na mbovu wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waende wakawadhulumu waume zao. Unaweza kushangaa leo mwanamke anaambiwa na mwanamke mwenzake, kisa amepelekewa kesi. Hivi unafahamu ya kwamba mume wangu ameoa mke wa pili bila ya kunifahamisha? Yeye amekwenda pale kwa rafiki yake wa kike, na huyo rafiki anompelekea hiyo kesi, yeye mwenyewe ameolewa, yuko mmoja kwenye nyumba. Anategemea ni ushauri wa aina gani ambao atapewa na huyu mwanamke. Sasa amekwenda pale, anamwambia hivi, una habari mume wangu ameoa kwa siri, mimi alikuwa sijui, lakini nimejua kwa sasa. Usikubali bwana, huo ni ujinga amekufanyia bwana. Kama kweli anakupenda asingekwenda kuoa kwa siri bwana, usikubali. Kama yeye ameamua kulifanya hilo jambo, na wewe hebu mtie uchungu kidogo, tafuta mwanamume wa kando na wewe ufanye, ili aone ule uchungu ambao unaopitia yeye kuchukua hatua ya kwenda kuongeza mke mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unamkuta mwanamke ambaye na yeye akili hana, akili haijatulia, anaitikia, anamwambia, da, rafiki yangu, katika ushauri ambao ulionipa siku zote, huo ushauri umekwenda shule, lazima nimkomeshe. Na yeye anakwenda kuyafanya mambo ya kipumbavu. Chanzo ni nini? Ni yule rafiki ambaye ni muovu, hayuko pale kumsaidia kutulia kwenye ndoa yake, yuko pale rafiki kumharibia ile ndoa yake. Haya, amekwenda kule, amekuja yule mwanamume amefahamu ya kwamba huyu mwanamke kumbe Maana mtu atakunyima kula, atakunyima pesa, lakini hakunyimi umbea. Kuna maneno atafanya nini? Atakuletea shekhe, mke wako bwana, yuko na mtu fulani anatembea naye bwana. Jamaa ashafahamu. Kinachofuata ni nini? Ni talaka. Hakuna mwanamume ambaye yuko tayari kukubaliana na mwanamke wake, kukubaliana na mke wake kwenda kufanya uchafu, alafu ndani ya nyumba akae aseme wallah bwana mke wangu endelea na mimi naendelea upande wa pili. Hakuna, labda ni mwanamume ambalo ni bwege, halina wivu ndani ya nyumba, na huyu ni motoni, kwa sababu Mtume anasema haingii peponi mwanamume ambaye hana wivu. Sheikh, wewe unachapiwa mke wako alafu unamwambia endelea tu inshallah, mimi napiga kule na wewe piga huku. Wewe mpumbavu ni? Sasa mwanamume yule ambaye anajitambua na kujielewa ndiyo pale anakwenda kuitoa talaka. Akishaitoa talaka sasa huyu mwanamke ndo anaanza kubabaika, ndio anaanza sasa kukosa amani katika maisha yake. Anachofanya ni nini? Anarudi kwa yule rafiki yake alompa ushauri wa kijinga. Sasa, ah, ndugu yangu bwana, wajua ule mpango niliutekeleza, sasa mume wangu si amejua. Ehe, sasa ndugu yangu nishapewa talaka hivi na hivi ninavyokuambia, eda ishakwisha. Sasa ndugu yangu sina mahala pa kwenda, sijui nyumbani nikienda kwa wazazi nitasema nini, nitawaambia maneno gani? Angalia rafiki sasa, amruka futi 100, anamwambia we ni mjinga kweli wewe, usharibu ndoa yako, unataka kuharibu na ndoa yangu, si ndio? Nikulete hapa ndani ya nyumba tubanane, mume wangu akuone, akishakuona akupende, si ndio? Huo upumbavu siwezi kuufanya. Kama uliharibu ndoa yako, changanya miguu, nenda mbele mbele ukaombe msaada, sio shirika la msaada huo. Haya, kaharibu ndoa yako. Baada ya kuiharibu ndoa yako, msaada tena hakuna kwake. Sasa marafiki wengi wa wake zetu ni waharibifu. Lazima mwanamke amwangalie rafiki ambaye yuko naye ni nani, kwa sababu marafiki wengi wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waachike kwenye ndoa zao.